Hello brothers and sisters, karibuni tena katika hii video ya leo. Katika hii video ya leo nataka niondoe utata, okay? Kwa sababu guys, bado kuna utata mkubwa sana, bado kuna watu ambao they still don't believe kwamba you can actually withdraw money kwenye hii platform ya LBL. Kwa hiyo katika hii video ya leo nataka nikuonyeshe live right here jinsi ninavyo withdraw pesa ili kukuonyesha kwamba na wewe pia unaweza ku withdraw pesa kwenye hii platform ya LBL. Kwa hiyo leo nitazungumza kwenye hii video nitazungumza vitu viwili. Kwanza nitakuonyesha jinsi ya withdraw pesa, lakini pia nina habari njema ya kushare na wewe mtu wangu wa nguvu, kwa sababu actually nimepanda cheo. Alright? So nitakuonyesha cheo nilichopanda, lakini kwanza tuanze na issue ya withdraw pesa kwenye akaunti yako ya LBL, okay? Masharti ya withdraw pesa kwenye LBL yako hivi ni kwamba unaruhusiwa ku withdraw mara moja tu kwa siku, lakini pia hauruhusiwi ku withdraw siku za weekend na siku za sikukuu, alright? Na huwezi ku withdraw chini ya shilingi 8,000. Na pia kwa mara ya kwanza unapotaka ku withdraw hakikisha kwamba umewasiliana na leader wako ili leader wako akuunganishe na hiring manager kwa ajili ya kufanya activation ya account yako, alright? So kama hivyo vitu vyote viko sawa, I mean you can withdraw your money. Okay? So ukiangalia hapa mimi nina balance, okay, nina balance ya shilingi 421,352 na senti 75, alright? So right now nataka kwenda ku withdraw shilingi 350,000, okay? So kama nilivyowaambia, ukitaka ku withdraw always unakuja right here kwenye home. Hapa kwenye home ndo kuna sehemu ambayo haya matangazo utakuwa na cancel just like this. Hapa kwenye home ndo kuna sehemu ambayo unaweza ku withdraw. So nitakuja hapa nita click right here withdraw. Okay, nimesema kwamba nataka nitoe shilingi 350,000, lakini unfortunately ni kwamba hapa siwezi kutoa 300,000 kwa sababu kama nilivyokuambia kuna namna ya kuweza ku withdraw money. Kwa mfano kiwango cha chini kabisa ni shilingi 8,000, kiwango kinachofuata ni shilingi 24,000, kiwango kinachofuata ni shilingi 125,000 na kiwango kinachofuata ni shilingi 500,000. Sasa nilikwambia nataka nitoe 300,000, lakini kimsingi ni kwamba 300,000 ipo katikati ya hii 125,000 na 500,000. So either nitoe 125,000 au nitoe shilingi 500,000. Sasa kwenye akaunti yangu bado haijafika 500,000, kwa hiyo nataka nitoe 125,000. I'm sorry, nilikuwa nataka nitoe 350,000, but maybe next week nitafanya video kwa ajili ya kutoa 500,000 ili uone, but for today acha nitoe hii shilingi 125,000. Kwa hiyo nitakuja hapa nitakliki hii 125,000, na kama unavyoona hapa kuna fee ya shilingi 12,500. Kwa hiyo ni kwamba hautapokea 125,000 yote kwa sababu still kuna fee ya shilingi 12,500. Okay? So nitakuja hapa nitaclick neno hili. Okay, hapa kuna kitu kinaitwa password. So nitaingiza password yangu. Okay. Najua kila mtu anaikumbuka password yake, so mimi nitaweka ya kwangu na wewe pia utaweka ya kwako. Actually nitaificha password yangu kwa sababu sitataka kila mtu aone password yangu. So tayari nimeshaweka password yangu right there. So ukishamaliza kuweka password yako kama hivyo, unakuja hapo una click neno submit. Okay. So kama unavyoona hapa success, na kama unavyoona muamala wangu wa 112,000 huu hapa unasema unpaid kama unavyoona, na leo ni tarehe, I mean leo ni tarehe 13 I think, yeah, tarehe 13 mwezi wa kwanza, na muda huo ni saa 8 na dakika 14 ndio nimefanya withdraw. So for now inaandika hapa kwamba ni unpaid kwa sababu muamala lazima ufanyiwe review kwanza. Baada ya kufanyiwa review, I think inachukua kama kuna dakika 5 mpaka dakika 30 kwa muamala wako kuwa umeingia. Okay, Kama unavyoona mimi kuna miamala mingine ambayo nilishafanya. Kuna muamala huu hapa ambao now uko paid na wenyewe 112,000, lakini pia kuna muamala mwingine hapa, na huu ni muamala mwingine ambao nimeufanya ambao nasubiri hapa uwe confirmed and then boom, money inaingia kwenye simu yangu. Kama unavyoona nilikuwa na 100,000, nilikuwa na 400,000 na I think na ngapi? Nilikuwa na 400,000 na kama na 20 na kitu hivi, 21. Nimetoa hiyo 112,000 na hili ndio salio langu lilobaki. So guys, muda si mrefu, as you can see nimebaki na 200,000. So guys, muda si mrefu my money will come to my Airtel account. Okay? So hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka kushare na wewe mtu wangu wa nguvu ni kwamba unajua kuna watu hawajui kwamba kwenye LBL pia kuna vyeo. Hii ni kampuni kama zilivyo kampuni zingine. Watu wanafananisha hii na Kalinda na MTFA. Anyway, but this is different. Okay, hii iko tofauti kidogo kwa sababu ukija hapa kwenye home, haya matangazo just click out. Okay. Ukija hapa kwenye home unaweza ukaona hii sehemu hapa ambayo imeandikwa job promotion right here. So click hapa kwenye job promotion. As you can see, mimi my current job title ni intern assistant. Na intern assistant ukiangalia hapa chini ni hii hapa intern assistant. Unatakiwa uwe na watu 10 kwenye A level, ambapo mimi tayari na watu 14 kwenye A level. As you can see, mshahara wake ni shilingi 126,000. So nitakapofikisha watu 30 maana yake nitapanda mshahara. Kwa hiyo utakuwa unapanda mshahara as long as unaongeza watu kwenye timu yako, as long as watu wana upgrade kwenda kwenye P level, okay, unaweza ukawa unapanda mshahara. So guys, na washukuru sana wote ambao mmenisupport mpaka kufikia hapa, na fahamu kwamba mnaniamini na ndio maana mmeweza kunisupport, na mimi nawashukuru sana kwa support yenu, na nao nipo kwenye huu mshahara wa kwanza. I believe kwamba tutakwenda mpaka tutafika kwenye mshahara wa mwisho, kwa sababu hilo ndio lengo. Lengo ni kufika mshahara wa mwisho. Okay, so guys, kama umepata opportunity ya kushare na mtu hii habari njema, just do that. So guys, baada ya kusema hayo, nikutakie mchana mwema na nikutakie kazi njema. Jina langu naitwa Charles Masterplan na hii ni YouTube channel yangu. Kwa hiyo kama unapenda content za namna hii to make money online, make sure kwamba umesubscribe kwenye channel, make sure kwamba ume turn on the bell notification ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zetu pale ambapo tunakuwa tunazi upload. Alright? See you on the next video. Bye.